Nilisema ifikapo mwezi wa 5 daraja hili litaanza kujengwa. Kilichonishangaza mimi, mbona imekamilika mapema kweli kweli, sikutegemea. Unajua wakati mwingine unaweza ukazaliwa na bahati yako. Hasa sisi tuliozaliwa Alhamisi, siku ya bahati. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema nini ndugu zangu? Nina furaha isiyo ya kifani, lakini bado kazi inatakiwa ifanyike. Tunataka hii barabara ipitike kwa gari kutoka Ngeta pale crossing iunganishe mpaka huko. Tunataka watu wasitumie njia moja ya TANROADS, hii pia iwe barabara ya mchepuko. Bypass. Itoke huku iunganishe kata yetu na watu wengine ambao utaja Mheshimiwa Diwani. Lakini kubwa zaidi ni washukuru watendaji wa serikali. Ninampongeza kwa dhati kabisa ya moyoni. Nilivyotoka hapa nikamwambia nisaidie wewe, akaniambia mkuu, mbona tuna fedha? Haipo bajeti hapa. Nikasema kaka, swala la bajeti niachie mie, wewe nisaidie tu kupata tathmini ya gharama basi. Alifanya kazi kwa uadilifu kwa muda mfupi. Akaniambia kuna gharama hii, nikamwambia sawa, basi niachie mie. Lakini niwashukuru nyinyi wazazi wangu mlivyonilea na kunitunza. Nilivyokuwa nikiishi Dodoma niliishi vizuri na watu. Na nilivyoishi Dodoma nimetengeneza mtaji wa watu. Mahusiano yangu na viongozi wa serikali ni mazuri kweli kweli. Nilitoka hapa nikaenda kupambana kila mlango, kila sehemu. Kwa sababu mna bajeti tunafanyaje? Hivi wananchi waendelee kuliwa na mamba hapa? Nikasema hapana. Na wakati nawaahidi nilikuwa sijui hata hela napata wapi. Lakini nilikwenda nikapiga magoti mbele za Mungu, akasema Mungu wewe ulio hai nisaidie. Kwa sababu dhamira yangu ni njema. Watu hawa wanateseka. Na kwa sababu Biblia imesema kibisha hodi utafunguliwa. Amenifungulia. Nikapata fedha kama alivyoeleza mhandisi, takriban milioni 30, ilikuwa na 31, 30 na laki tano. Kwa mujibu wa tathmini ya mhandisi huyu pale. Lakini haitoshi, kuna habari njema. Nimeambiwa kuna karavati tena tunajenga hapa. Kuna karavati. Ndio nikasema tusizindue nusu nusu, tuache. Na naomba siku ya kuzindua nitamtafuta kiongozi yeyote. Mimi mwakilishi wenu, pamoja na kwamba mmependekeza liitwe jina langu, mkisema nyie mimi ni nani nikakataa. Lakini uzinduzi ingefaa nimlete kiongozi yeyote, mkuu wa mkoa hivi. Mimi nije hapa na mkuu wa mkoa. Ikiwezekana vile atakavyoona inafaa, hata waziri wakati mwingine. Kazi hii ni kubwa. Na nielewa ndugu zangu. Na kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi niseme tu kwa dhati, na naamini na nyinyi pia mnamwamini. Mimi nimekwenda kuomba kidogo tu, bilioni 1 imekuja hapa. Na naamini na mkurugenzi kama mchumi utakuwa shahidi. Bilioni 1 imeingia wakati wangu. Ni kweli. Tulisuasua kidogo hapa, kahela kalikuwa 300 kakaisha. Kaiko tangulia kale. Sasa jengo hili yanakwenda kukamilika. Na itoshe tu kusema kwamba hospitali hii inapaswa ifunguliwe mwaka huu. Na uzuri nimeshapewa manesi na wahudumu na sehemu ya madaktari kwa ajili ya hospitali hii kwenye mgao huu. Na niwaambie tu kwa dhati, kwenye sekta ya afya nimepewa mimi wahudumu wa sekta ya afya, nikizungumzia manesi na waganga na hawa tunawaita kuna kada moja matabibu, yes, maafisa tabibu kama 30 na ngapi?
Maafisa tabibu wa famasia ya 37.
37. Wakati ratio ya kitaifa ni 19.